Na leo ni siku maalum sana ya watoto hapa SEIC makao makuu, na mbele yangu nina watoto wazuri kabisa kutoka SEIC makao makuu. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Najisikiaje kuwepo nyumbani mwa Bwana Jumapili ya leo?
Sikia vizuri.
Kwa dakika moja ningependa kufahamu mstari wenu wa moyo au kauli mbiu yenu kwa mtazamaji anayewatazama. Karibuni.
Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6 unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Amena. Hebu mnaweza kujishangilia kwa kusema vizuri mstari wenu. Ndugu mtazamaji, SEIC TV tuna represent kwenu watoto hawa, na baadhi ya watoto watatuelezea nini kimetokea katika kipindi chao cha leo, lakini mimi mwenyewe ni shuhuda wa ibada hii. Imekuwa ni ibada ya kitofauti sana. Tumemwona Roho Mtakatifu akiwatumia watoto na inastaajabisha sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hiki ndicho kizazi ambacho kitatuletea matokeo makubwa katika ufalme wa Mungu mbeleni. Nikianza na mtoto wa kwanza, tuelezee umejisikiaje katika ibada ya leo na unapenda kuambia nini watu ambao wanakutazama?
Nimejisikia vizuri kiukweli. Tumemuona Yesu leo. Leo tumemuona, leo tumefanya ibada vizuri. Tumeendelea kuwa watu wema, tumejifunza vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuvijui baadhi. Tumejifunza kama kuwa kuwaheshimu, yaani wazazi wetu wasio tubembeleza, kama huyu mchungaji wetu aliyetoka hapa, yeye alikuwa mzazi wake yeye hakuwa anabembelezwa. Yaani yeye alikuwa akitoka kwenda kulala anakalili mistari 10 kula mistari 10. Kwa hiyo nafikiri kama mimi hapa nimejifunza kuwa tu watoto wema, tu watoto tunashika neno la Mungu, tu watoto wenye adabu wema, wenye kuheshimu ibada, tusitotoka toka nje. Yaani tuwe watoto kama vile, yaani tuwe watoto wazuri.
Amen, amen, amen. Umesema vizuri sana. Karibu mtumishi wa Mungu, utatuambia jina lako na utatuelezea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Nehemia, ni mchungaji katika kanisa la watoto. Washauri wazazi kwamba wao wanawalea watoto katika njia zimpendezazo Mungu, ambazo watakuwa nazo hata watakapokuwa wazee hawatazisahau. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri wazazi wasiwalelee kimayai watoto, wawafundishe vizuri neno la Bwana kwa sababu hichi kipindi ni kipindi cha teknolojia, imekuja imekuwa kubwa sana, watu wanapotea, wanaanza kufanya kwa akili zao baada ya kufanya kila yani baada ya wamsikilize Mungu, wenyewe wanafanya kwa akili zao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hongera sana.
Asante.
Imekuwa ni baraka sana na pole pia kwa maandalizi.
Amina. Amina, asante.
Je, unaweza ukatuelezea jina lako na position yako na ukatuelezea ni namna gani maandalizi ya hiki kitu kikubwa ambacho kimestajabisha imetokea?
Kwanza ni mshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha, si kwa akili zetu wala si kwa uweza wetu.
Amen. Amina.
Kwa majina anaitwa Witness Joram, ni mama mlezi wa watoto.
Amen.
Kwa hiyo jambo hili halikuwa rahisi kwa akili zetu, kwa sababu kwanza imekuwemo na mikiki mikiki, lakini pia mimi napenda watoto na ndio maana nimeweza kusimama hadi kuweza kufanikisha hili wiki la watoto imefanikiwa.
Amen. Amen.
Tunasema kwamba haikuwa kazi rahisi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba yeye ametustahilisha na ametuwezesha. Lakini pia nipende kuwashukuru walimu wote ambao wamekuwa pamoja bega na sisi, tumeweza kuifanya kazi vizuri pamoja na kanisa zima ambao wameweza kujitolea kuwa pamoja na sisi na hadi kumleta mtoto wetu ambaye ni mhubiri wa miaka 9. Jamani, haikuwa kazi ndogo.
Amen.
Mtoto wa miaka 9 ambaye amekuwa ni mtoto, amekuwa faida au amekuwa baraka kwetu. Tumejifunza vingi kutoka kwake, hata mimi mtu mzima nimeweza kujifunza kutoka kwake.
Amina.
Kwa hiyo imekuwa challenge mpaka yeye kuja kufika hapa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ametuwezesha.
Amina.
Ninayo mengi, lakini ngoja niishie hapo. Mungu akubariki.
Amina, amina, amina. Mungu akubariki sana, na tunaamini na tunawaombea sana watoto hawa, Mungu awazidi kuwatunza na wazidi kukua katika kumpendeza Mungu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Ungetuambia majina yako na position yako hapa kanisani, karibu.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Pastor Daniel Steven, ni msaidizi wa Bishop Daniel Kulora. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ya kipekee ambayo imekuwa ni nzuri sana yani. Ni ibada kubwa ambayo imekuwa ni ibada ya watoto. Tumeona vile ambavyo Mungu amewatumia watoto. Kila mtu ameshangaa. Watoto wamekuwa wahubiri, watoto wamekuwa waimbaji wazuri, watoto wamewekeza hazina ya maneno ya Mungu ndani ya mioyo yao.
Amen.
Kama unatufuatilia kwa njia ya YouTube unaweza ukaona kuna mtoto ambaye alikuwa anasoma maandiko kwenye kichwa chake, amehifadhi maandiko, Biblia nzima ipo kwenye kichwa chake. Lakini hii yote ni kutokana na misingi ambayo amewekewa na mzazi wake. Misingi inaanzia katika utoto. Mungu anapenda kuanza na mtu akiwa bado mtoto, kwa sababu vipindi vya binadamu vipo katika utoto, ujana na uzeeni. Sasa katika utoto ndo kwenye misingi.
Amen.
Ukimlea mtoto vile ambavyo Mungu anapenda na anataka, mtoto wako hawezi kutumiwa na nguvu zingine. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Kitu pekee ambacho nimejifunza katika ibada ya leo ni kwamba wazazi wengi huwa wana tabia ya kuwaonea huruma watoto na kuwalea nitumie tu msemo wa kawaida, kimama mama, yani kilegevu legevu, kumuonea mtoto huruma, kumdekeza dekeza, mtoto unamdekeza dekeza.
Amina.
Lakini tunajifunza Mungu ni baba ambaye hadekezi watoto. Ukiangalia katika Biblia, watu wote ambao walitumiwa na Mungu walipita katika changamoto, katika vipindi vigumu sana. Kwa ukiwa hata kama wewe ni mzazi umefanikiwa kwa namna gani, jifunze kumlea mtoto wako katika maadili ya kimungu. Maadili ya kimungu ni ile namna ya kumchapa wakati mwingine anapokosea, kumchapa ili kumuongoza katika njia ambayo hawezi akaiacha. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Amina, Mungu akubariki Pastor, na tumetambua utambulisho wako kama pastor. Kwa dakika kadhaa unaweza kumkaribisha mtu ambaye yuko huko nje kwenye kanisa letu zuri.
Okay, karibu sana katika kanisa zuri la SEIC. Kanisa hili ni kanisa zuri ambalo tunatumia neno la Mungu. Neno la Mungu pia linahubiriwa katika hii madhabahu. Hatuchanganyi na mafuta na udongo. Katika nyakati hizi ambazo tunazoishi, watu wengi wamekuwa wakitumia vitu vingine visaidizi vya kumsaidia Mungu, lakini hapa SEIC hatujachanganya, bado tunaamini katika jina la Yesu.
Ndugu mtazamaji, hii ni SEIC TV na ulikuwa nami mtangazaji wako Barak Jimen.